Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Aha, niliwahi kusema haya maneno kwamba kwa mtu yoyote au msanii yoyote au binadamu yoyote au kiumbe chochote ambacho kinamchukia ujamaa, basi kila siku anaweza kujikuta anapata maradhi tofauti tofauti kutokana na chuki zake kwa huyu mtu, kwa sababu kila siku anafanya mambo makubwa ambayo watu wengi sana wameshindwa kuyafanya. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Niliwahi kupa story ya dada mmoja aliyekuwa anamchukia Diamond. Kila siku alikuwa anajikuta yuko hospitali, anapimwa magonjwa, anakutwa nayo mengi, na chanzo cha magonjwa hayo akiulizwa ulifanya hivi na hivi na hivi hajafanya, kumbe ni kumchukia nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz. Siku ya jana habari kubwa iliyokuwa inasambaa mitandaoni, nadhani kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao unazunguka huku na huku kule na kule, ulikutana na habari inayomhusisha Diamond Platnumz kuwa msanii wa kwanza barani Afrika kufikisha idadi ya views milioni 900 kwenye YouTube channel yake ya Diamond Platnumz. Ndio msanii wa kwanza barani Afrika kufikisha idadi ya views milioni 900 katika YouTube channel yake ya Diamond Platnumz. Baada ya kuposti kupitia Instagram page yake, alipostiwa na walikuwa ni Citizen, na pia akaposti kupitia Instagram page yake, comments zikawa nyingi sana na wengine wakiwahusisha wale wasanii wanaopatikana kwenye nchi zilizoko katika jangwa la Sahara, nchi kama Misri, Morocco. Kuna wasanii kule kweli wana idadi ya views nyingi sana. Hapa tulizungumzia kwamba Diamond anaongoza kwa wasanii ambao wanapatikana kwenye nchi zilizoko kusini mwa jangwa la Sahara, kama Nigeria, Ghana, sijui wapi, Tanzania, South Africa, Congo na nchi nyingine kadha wa kadha. So Diamond Platnumz anaongoza kwa idadi hiyo ya views milioni 900 kwa wasanii walioko katika nchi zinazopatikana kusini mwa jangwa la Sahara. Anaongoza. Ukishawazidi ndugu zetu wa kule nchini Nigeria bana, wewe ni kinara. Ndugu zetu wa kule nchini Misri, Morocco na nchi ambazo zinapatikana kwenye jangwa la Sahara kidogo, wao idadi ya views waga wanapata nyingi sana. Jana baada ya kuona Diamond kaposti vile, kuna msanii mmoja kutoka nchini Misri akaona akachanganyikiwa, na pia akaposti kupitia Instagram page yake akasema kwamba anaitwa Mohamed Ramadan, akasema kwamba my channel already bilioni 2.5. Ye channel yake ilifikisha idadi ya views bilioni 2.5. Hapo ndo utajua jinsi gani Diamond Platnumz anazingatiwa. Wasanii wengi sana kutoka hapa barani Afrika wanamzingatia. So baada ya kuposti hivyo, jamaa akajibu mapigo all the kutoka huko nchini Misri. So Diamond Platnumz inabidi ujue hivyo amevunja rekodi kwa wasanii ambao wanapatikana kwenye nchi zilizoko kusini mwa jangwa la Sahara. Ndo msanii anayeongoza kwa idadi ya views. Pongezi nyingi sana kwa Diamond Platnumz, piga kelele kwa Diamond nake. Bana, mtu akifanya kitu kizuri hatuna budi kumpongeza, na sidhani kama kwa kipindi cha hivi karibuni kuna msanii ambaye anaweza kushindana na Diamond Platnumz kutoka hapa East Africa kwenye swala zima la idadi ya views katika mtandao wa YouTube. Na kwa hapa barani Afrika sidhani kama kuna msanii ambaye anamzidi Diamond Platnumz kwa kufikisha idadi ya views milioni 1 kwa muda mchache zaidi. Sidhani kama yupo up to now, hayupo. So tumpongeze jamaa huyu kwa kuweza kuipeperusha vizuri kabisa bendera ya muziki wetu hapa East Africa duniani kote. Sasa Diamond Platnumz siku ya leo pia amevunja rekodi nyingine kwa hapa East Africa. Hii ni hapa East Africa, amefikisha idadi ya followers milioni 9, idadi ya followers ambayo msanii yoyote yule kutoka hapa East Africa hajawahi kuwaza kabisa kuifikisha. Pengine huko siku zijazo wanaweza wakafikisha, lakini kwa sasa hivi it's all about Diamond Platnumz. Mtu kama huyu unaanzaje kushindana naye? Mtu kama huyu unaanzaje kumchukia? Yani mtu anafanya mabalaa kila kukicha, mtu kama huyu unaanzaje kwa mfano kumchukia? Tumpongeze kwa hatua hizi kubwa ambazo anazifanya na kuendelea kusukuma gurudumu la muziki wetu hapa East Africa. Akoza akifanikiwa Diamond Platnumz, wana East Africa wote tunajivunia. Sasa siku ya jana nakumbuka Don Jazzy, msanii kutoka nchini Nigeria, baada ya Diamond Platnumz kuposti hivyo, alikuja na kucomment pale baba lao, kumaanisha kwamba amekubali. Kwa wale msiomfahamu Don Alikuwa ni msanii mkubwa kutoka nchini Nigeria, lakini pia na record label yake kubwa barani Afrika inaitwa Mavin Records. Ilikuwa na wasanii wakubwa kama kina Tiwa Savage, kina Colin Bello na wasanii wengine kadha wa kadha. So ame appreciate kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya, na hiyo hatua kubwa ambayo Diamond Platnumz ameipiga, na kuamua kusema kwamba baba lao, yani kina WIZKID, sio kina DAVIDO, sio kina Burna Boy, wote kawachapa fimbo. Kawachapa fimbo na kuweza kuwa kinara kwenye idadi ya views katika mtandao wa YouTube barani Afrika kwa nchi ambazo zinapatikana kusini mwa jangwa la Sahara. Jina langu naitwa Middlesimba, na kuacha hapa uenjoy na moja kati ya mabalaa ambayo Diamond Platnumz alishawahi kuyafanya. Bye bye till the next time.
Yeah. Everybody now, see, somebody say yeah, yeah. Say yeah, yeah. See, kanyaga kama pigo za rafiki, kanyaga kama mdomo sio rafiki, kanyaga kama akuonyesha kuonyesha, kanyaga ondoa kudandia, kwa bandia, vitisho vya bandia ukivipaa yote madai vinakimbia.
Everybody, uzushi, mashabufe, nuksi, kudadadeki, mawifi, mpaka maex, mikosi,
Kanyaga tuone.
Dar es Salaam,
Kama unalisha sasa wale wakuda wadako, yani kidakudako.
Dar es Salaam, sema yeah, yeah. Sema wewe, sema Wasafi, sema Simba.
Siku hizi watu wanataka mani, sasa na kuposti. Kunitumia mipicha pigo gani?
Kanisa rusi, kanisa rusi kuchangachanga, wakati mwenyewe sina godoro, sina kitanda, wote kama wakiruti wote yatanene Kenya usushi masharufa nuksi kudadade mawifi mpaka maex mikosi. Tunakesha kama popo tena wape habari kama wapaka sikwako usiku tulale, tunakesha kama popo tena wape wanakuti wanene asa temba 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 ukasa temba wakula kushoto kula kulia asa timba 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 oya kamona sekele chenta kabisa kele
Dangote babala,
Simba babala, Chibu babala, Mondi babala, Sofi babala, Magufuli babala, Wakiende babala, Salama, Salama. Dangote babala, Simba babala, Chibu babala, Mondi babala, Sofi babala, Magufuli babala, Majaliwa babala, Wasafisha balao, Fuka kipanda na ili shati na vua, Fuka kipanda na ili bukta na vua, Jamani na vua, Mama na vua, Mama na vua. Kuna basata sina piga yo, wanapiga yo, wanapiga yo, ninapiga yo. Napiga yo, ninapiga yo, wanapiga yo, wanapiga yo.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.